Inadaiwa kuwa majambazi hao waliuvamia mkahawa huu na kuwamiminia risasi waliokuwa ndani.
After kumaliza chakula nikaamka naenda kulipa. All of a sudden kukakuwa na mlipuko ya marisasi. Mimi nikafikiri tu ni ile shootout ile ya watu kuogopeshana. Sikujua kwamba target ilikuwa hapo kwa Chege. Sasa sikuwa na mwenye alikuwa na shoot kwa sababu katika hiyo confusion kila mmoja anajaribu kujiokoa. So mimi vile walipiga marisasi mbili kwa mkono nikajiangusha chini ili waone kwamba wamenimaliza.
Katika mkutano na wanahabari hii leo, viongozi wa kaunti ya Garissa wameshutumu vikali tukio hilo ambalo limepelekea vifo vya watu 9 na majeruhi 4 kufuatia mashambulizi hayo.
The people who are being targeted are security agents, people from the other parts of Kenya. KRA officials has also been killed in a day broad light, and no arrest has ever been made.
Lakini swali ni je, majambazi hawa ni kina nani?
These are people, unorganized criminals who kill people at a point blank in a day broad light, 10 o'clock, 11 o'clock AM, sometimes at early hours of the night.
Licha ya serikali kuimarisha usalama eneo hili, wenyeji wanaishi kwa hofu kuwa tukio hilo huenda likatendeka tena.
And whenever the security apparatus take action, what they do is collective punishment. They loot our properties. Sometimes they rape our women.
Kinaya ni kuwa
We are out there sending our men and women in boots to go and secure other countries. We are internally at threat.
tukio kama hili si geni katika mji huu, huku watu wakielekezea polisi kidole cha lawama kwa kuchelewa kufika kwa wakati unaofaa wakati tukio hilo, licha kwamba hoteli hiyo ipo mita 400 tu kutoka kwa kituo cha polisi.
My appeal to the Ministry of Health is to actually improve the emergency services at Garissa Provincial General Hospital in terms of emergency and trauma care center, blood transfusion center.
Viongozi hao sasa wanaitaka idara ya polisi na serikali kwa jumla kutoa taarifa kamili ya uchunguzi kuhusiana na mauaji hayo. Fiona Kenga, Citizen Nipashe.